Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Hello guys, hey my people. Jina langu mimi naitwa ni King Sugar. Ndio jina langu ambalo mimi naitwa. Mimi ni mzaliwa wa Tanzania. Yeah, mimi ni mzaliwa wa Tanzania kabisa. Na mziki ambao mimi nafanya mziki wa Afro. Let's say naweza nikasema Afro beat, like Afro ginger, like it's the same. Umeshaona? Na mimi nimetokea ni Tanzania, jinsi nimesema mwanzo, ni mzaliwa wa Tanzania. Then nikatoka pale vile nikaenda Burundi, kama mnajua Burundi. Yeah, maana nikakuwa back and back, back and forth, back and forth. Umeshaona? Na wimbo wangu ambao nimetosha uko kwenye YouTube right now, unaitwa ni Totorito. It's good music. Unaweza kwenda kusikiliza, like iko different, iko na vibes tofauti. Najua mtaupenda, so mwende kwenye link yangu bio pale, uandike tu Totorito, like mziki ni mkali kabisa. Na mtu ambaye alihusika kwenye upande wa audio anaitwa ni Bobo Pro. Ni Bobo Pro, anaishi Rwanda. Ndio alihusika na mix and mastering kila kitu. Ambaye amehusika kwenye video project anaitwa ni Sunday Gomed. Yeah, anafanya vizuri, like iko poa kabisa. Nimempenda kabisa ile project, hii video ya Totorito. Yeah. Mimi wakati ningali mdogo nimekuwa niko shule, like sio kile kipindi like mwalimu haiko hajafika, mnaweza kupiga piga mangoma kwenye table, I can say kwenye table, kwenye chair, something like that. Mnapiga mangoma pale vile, and then unaanza vibes, unaanza kuimba, unaanza kuimba. So mi before niimbe nimekuwa na rap, nimekuwa ile ya kurap rap ile, then nikakuja nika switch nikaanza kuimba. Unaona, yeah, maana yake nilikuwa maana yake mtu mtundu sana, maana yake haiwezi ikapita siku moja hata niko naoga hivi, like inabidi niko naimba tu, niko naimba, niko naimba na niko naoga, naimba na niko naoga, vitu kama hivyo. Ndio nasikia mama, wewe utasara, wewe utasara. Unaona wewe mama akiswa nakuaga vitu kama hivyo, yeah. Kufanya mziki huku Marekani ndio pana challenge, pana challenge kabisa. Let's say like unafanya mziki, right, unapata pesa kweli, then unafanya mziki. So unaona, jua watu wa hapa Marekani hapo kwenye city huko hapa hivi, like hawa wazungu hawa, like wanapenda sana like mziki wao sana, umeshaona, wanapenda sana mziki wao sana. So hawezi ngweti like akasikiliza mziki wako wewe ambao unaimba akose kusikiliza mziki wao, umeshanielewa? Kwa sababu like akisikiliza mziki wako like hata understand kivile, kisa atasikiliza mziki wake, mziki wao, unaona. So ndio changamoto zenye ziko hapo hivyo. Yeah, ndio changamoto kwenye ziko hapo hivyo, na ndio maana like sisi tunakimbilia sana nyumbani ambapo kwenye tulitoka, kwa sababu kule kule tulitoka kule vile ndio wanatuelewa zaidi, umeshaona? Yeah, ndio gisi, yeah, ndio gisi iko hivyo. Yeah. Yeah, unaona sisi wasanii wachanga like unaona ukishaanza kuimba watu wanakushika kama like wewe utaweza nini, wewe uko unafanya vitu gani wewe, unaona zile za vile like wanasema ngweti wewe mziki hautaweza, hautafika mbali, hautafika popote. Like unawaangalia tu unasema tu jamani, Mimi hii like ni kitu ambacho mimi nimependa kwenye moyo wangu kabisa. Siwezi nikabadilisha. Umeshaona? Ni sawa na wewe upende kuwe doctor, alafu mje nikusawishi ngo eti wewe hautaweza udoctor na ni kitu ambacho unaona unapenda, right? So mimi napenda muziki sana, ni kitu ambacho ninapenda kwenye roho. Mimi sifanyi ngo eti just for fun, mimi nafanya kama business. Umeshanielewa? Kwa sababu haujui wapi ambapo utafikia. So mimi just so na kingine cha naweza nikasema from my people from East Africa, nahitaji support. Nahitaji support kutoka kwenu, unaona, kwa sababu bila nyinyi kwa kweli siwezi nikafika popote. Umeshaona? Like bila nyinyi kwa kweli siwezi nikafika popote. So nahitaji support yenu, mni support, mimi niko mwenenu, mni support kabisa King Sugar. Umeshaona, mni support sana, tafurahi sana. Then in future mimi niko na jiandaa kabisa nije nyumbani, nije Tanzania nifanye radio tour ili like nijuane na watu tofauti tofauti, wasanii tofauti tofauti. Umeshaona? Yeah. So and then guys, yes, I have a Instagram page. You guys, you can follow me. Mnaweza mkanifollow kwenye Instagram yangu page is King Sugar. King Sugar, King Sugar, and then it's gonna be King and Sugar is gonna be 3R. So King SUGERRR. It's gonna be 3R. King Sugar. You know what I mean? So yeah. Sema shukrani sana, shukrani sana Rick Media kwa kunipatia nafasi hii ya kufanya interview. So I will appreciate sana tena sana tena sana. Sio kitu kidogo, unaona, sio kitu kidogo kabisa kufanya interview na nyinyi. Unaona, tunahitaji watu kama nyinyi kutushika sisi like wa upcoming artist, like ili mtusogeze mbele kidogo, unaona. Yeah. Naweza nikapatia hata like acapella ya muziki ambao uko available on YouTube. Okay. Put your body upon me, tonight the bill is on me, oh. Come chop my money, girl you sing it for me, oh. Da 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 da. Unavyonichanganya, unanifunika macho, nipe nyama kwa nyama, mashallah umezaliwa nacho. Mcheki cheki ana kiburi, ananipagawisha, ni shepu shepu la sufuri, ananimaliza. That's what's up. It's available on my YouTube channel. So it's your boy King Sugar. I'm out. Thank you so much. Don't forget to follow me on my social media, and don't forget to subscribe to my YouTube channel and comment. Just comment, share, like. So thank you so much. I appreciate it.